Sasa tupo katika utaratibu wa kawaida wa kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Leo tena nimefika hapa kuja kuona mradi huu mkubwa wa maji, mradi ambao unaenda kutatua tatizo la maji katika jimbo la Ubungo na hasa sehemu ya Goba. Matosa, Goba. Niwakumbushe tu wale wakongwe, mwaka 2014 15 nilishindwa kufanya mkutano hapa wakati Mnyika mbunge, na kila mmoja akisema nani kamleta naibu waziri wa maji. Tuliahirisha mkutano na ajenda waliosafiria ya kupata kura ni maji. Mama Samia ajenda hiyo keshaipangua. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha mradi huu ambao ulikuwa muda mrefu, mradi ambao unagharimu zaidi ya bilioni 70 kwa ajili ya Goba, kwa ajili ya Makongo, kwa ajili ya Mbweni, kwa ajili ya Wazo, kwa ajili ya Mabwepande, kwa ajili ya Bunju, Tegeta yote. Sasa tutapata maji. Tulikuwa tunapata shida kwa sababu ya miinuko huku, bila kuweka tenki mahali fulani parefu ili maji yashuke vizuri, hata tungefanyaje ingekuwa shida. Niwashukuru wananchi wa eneo hili waliotoa ushirikiano mpaka tukajenga tenki kubwa la uwezo wa lita milioni 6. Hatuyamalizi, yakijaa hatuyamalizi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tutembee kifua mbele, na nimefurahi kuwaona wana CCM wengi, kwa maana hiyo ilani inatekelezwa, tunawapunguzia maneno, tunawapunguzia maneno. Kwa hiyo diwani wetu hapa, mama huyu akisimama kifua mbele akasema, wakati ule mimi sikuwepo, sasa nipo, maji yamekuja hajaja. Mbunge naye atasema tulipoteza jimbo hili wakati wangu, maji yamekuja hajaja. Rais naye akija atasema niliwakuta katika hali ngumu, lakini nimeidhinisha fedha. Mwisho wa wote ni utekelezaji mzuri wa mipango na ilani ya chama cha CCM. Oye! CCM oye! Mbona mna wasiwasi? Tuko site. Hao wenye kelele zao wakate simu, tuko site. Kwa hiyo nimeona tuje hapa na niwaombe sasa, maana wakati mwingine ni tulikuwa na changamoto ya maji kule kwenye chanzo. Sasa hivi kwenye chanzo maji yapo. Baada ya hapo nilitangaza mgao. Baadaye baada ya kuona maji yamerudi, na nafurahi kwa maombi yenu, maji yamerudi, nikatangaza kufuta. Sasa napokea message mbalimbali. Kuna mtu ananitumia message, kuna watu kama 10 wananitumia message, umefuta mgao, mimi kwangu sina maji. Namuuliza, una bomba? Anasema bomba la nini mimi sasa? Si tunatakiwa kuletewa maji. Nikamwambia unatakiwa uombe DAWASA wakufungie, wakuletee miundombinu ya maji. Kwa hiyo tuliposema hakuna mgao wa maji, basi kuna baadhi ya watu walijua kabisa kwamba sasa kila mtu atafuatwa nyumbani kwake awekewe. Mtu ambaye anatakiwa aniambie ana mgao wa maji ni yule ambaye ameunganishwa na bomba na bomba alitoi maji. Sasa nafikiri elimu hii tuna leo ndo najaribu kuiweka vizuri. Kwa hiyo sasa tuone maandalizi yaanze ya kupokea maji hapa. Tuanze. Kama una bomba, anza kuomba wekewe bomba ili ufaidike na mradi huu wa maji. Huwezi ukalalamika ukasema sisi hatupati maji kwenye nyumba yetu. Sasa sio kazi yetu sisi kuja na wewe onyesha nia ya kutaka kuunganishiwa maji. Alafu akikuchelewesha wewe niambie nimeshaomba miezi kadhaa. Na leo asubuhi niseme nisiseme?
Za ndani kabisa niseme? Mkurugenzi amesema kwa sasa kuwafuta watu machozi baada ya mgao anawapa kwa mkopo, atawaunganishia kwa mkopo ulipe. Sasa tutumie nafasi hiyo. Nafasi hiyo adimu kwamba una hela za moja kwa moja, anakuleta hesabu, unapigiwa hesabu, unakopa, unalipa. Hongera sana mkurugenzi. Hongera sana. Kwa hiyo niliona ndugu zangu nisiondoke hivi, tuelezane nini kinachoendelea. Ni mradi mkubwa wa maji ambao unaenda kutuweka salama. Kwa miaka mingi tumepata shida ya maji. Mradi huu niwapongeze kwa design ambao mlikuja kujenga tenki kubwa la lita milioni 6 hapa, ambao maji sasa yataenda kwa gravity. Kwa hiyo sasa wakazi wa Bunju, Mbweni na sehemu ya Tegeta watapata maji bila shida yoyote. Nawashukuru sana kwa kazi tumethibitisha na kwamba tunaendelea, tuko site na kazi zinaonekana za Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuendelee sasa na ile kazi tuliyokubaliana ya kuwataarifu wananchi mwenye kutaka kuunganishiwa maji waweze kuunganishiwa. Hili lilikuwa tatizo kubwa kwa muda mrefu. Tenki kubwa la nani, bomba kubwa la maji limepita huko, lakini kulikuwa na pressure ndogo ya maji na wakati mwingine kusababisha mgao. Kwa hiyo kwa hiki kilichofanyika na kwa tenki hili sasa tuko salama. Kwa wakazi wa Mbweni wote, Bunju wote na sehemu ya Tegeta. Kwa hiyo wa Mabwepande wana tenki lao, wana pampu nao safi. Kazi ni connection. Waendelee kuomba kuunganishiwa. Wazo nao mambo yatakuwa safi, Mivumoni, Tegeta A mpaka tunakwenda huko Mshikamano. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika na tunawashukuru na tuko tayari kuendelea kuwakagua maeneo mengine.